Tarehe 16 ikipiga ngaa, kuna jambo linakuwa tayari limekwisha kukuta. Inawezekana likakutokea siku ile ya tarehe ya kuadhimisha kuzaliwa kwako. Kuna ambaye anaazimisha 16 sita hayupo, ila shika hivi, wewe ambaye umezaliwa mwezi wa 10, tarehe 16 mwezi wa 10 haitapita. Hata kama una siku yako ya kuadhimisha ni 20, ila tarehe 16 mwezi wa ngapi nimesema? Asema Bwana, kuna jambo la furaha na la neema na la baraka litaenda kukukuta. Bwana ananiambia hivi, wakati huu mwaka tunauanza nilikuja kuongea kama mzaa hivi. Nilisema huu mwaka utakuwa njaa. Mnakumbuka? Nani anakumbuka? Alikuwa kanisani. Ni kweli huu mwaka hautakuwa na shibe sana. Ila kitu hichi Mungu anaenda kukifanya kwa wana CCG. Huu mwaka unaenda kula na kushiba vizuri kuliko mwaka wowote. Sijui umenielewa. Huu mwaka unaenda kula na kushiba na kunywa. Yaani kuanzia leo umeidhinishwa ule na kunywa na kufurahi. Kuna nyumba moja umepanga mtu, nisikie sana. Anayemiliki ile nyumba sio mtu mzuri. Yaani umepanga katika nyumba ambayo mwenye hiyo nyumba sio mtu mzuri, ni wa shetani completely. Sikia sauti hii. Yule mwenye nyumba anaenda kupigwa kitu na Mungu mwezi huu. Utakapoona amepigwa pigo, wanasemaga takatifu kubwa, hata kufa, ila pigo kubwa. Hii ni ishara. Utakapoona mwenye nyumba yako mwezi huu kapigwa, usiendelee kuishi hapo kwenye nyumba, ondoka. Sijui ni nani, na atapigwa kwa ajili yako. Usiendelee kukaa kwenye hiyo nyumba tena, ina madhara. Ila unajuaje kama hapo nyumba unapokaa ina madhara? Mwenye nyumba atapigwa. Kodi yako ikiisha tu ondoka. Kama una hela ondoka, hata kama kodi haijaisha, kwa sababu kuna vitu utazuiliwa hapo. Ndiyo Bwana. Ni nani hapa amepanga akishamaliza ibada aende mahali kula? Yaani mtoke muende mahali mkajiachie. Yaani hautakula chakula cha nyumbani, utaenda kulia mahali. Ni nani? Wala sio ninyi. Namtafuta. Ni nani? Nisaidie kukufahamu mapema nikupe ujumbe wa Bwana. Na hiyo hivi, uko hapa unataka ukimaliza ibada chakula cha jioni usile nyumbani, ukale mahali. Sasa haya ni maelekezo ya Roho Mtakatifu, usiende. Nenda kale chakula nyumbani, kapike au kachukue huko, nenda ukale wapi? Usitoke kwenda kula popote leo. Chukua, nenda ukale wapi? Hii ni kwa msaada wako. Kuna jambo baya huko liko, kuna mtu atachomekewa huko. Okay. Ni nani kati yetu hapa huu mwezi hajawahi kushika hata shilingi 10,000? Mimi Roho Bwana anaongea. Yaani huu mwezi wa 9, wa 8 hajashika hata 10,000. Yaani hakuwa na hela kabisa mwezi mzima. Mtu mzima.
Sijui naeleweka. Ni nani? Kuna wizara wanavaa hayo mavazi ya kijani, Wizara ya Maliasili, sijui ndio wizara yako. Sasa kwa kuwa hutaki kusema ni mimi, hivi ndivyo itakavyokuwa, hutashika kabisa hela. Mimi nataka nikutoe kwenye huo mtego. Yaani hujashika kitu, noti za 10,000 10,000. Hujashika hela. Narudia tena, ni nani? Usije ukanifuata ibada tumemaliza. Maana huyu roho anayefanya na mimi hapa anaweza akaniacha hapa afu baadaye asiwe na mimi. Kwa hiyo sitakuwa na la kukusaidia. Ila kama hutajitokeza maana yake utaishi kwa shida. Mimi naona mtego umetegewa, usiwe na hela kabisa. Upo na ni mwanamke. Shika matoleo yako, sema ee Bwana. Hebu sema basi kwa sauti ya furaha, sema ee Bwana, na yabariki matoleo yangu tena. Kuanzia sasa na ukaribisha muujiza wa fedha. Ewe muujiza wa hela, uje kwenye maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Amen.